Basi movie yetu inaanzia hapa mahali ambapo kuna huyu mama ambaye anaenda kwa jina la Mama Susan. Basi ni mama ambaye alikuwa anaendelea kutengeneza shamba lake. Hapo hapo kuna huyu chifu ambaye akaingia anaenda kwa jina la Chief Dick. Basi akakuja na kumwambia kwamba anafaa awache hichi kiwanja kwa sababu anahitaji sana, anataka kwenda kuiuza. Lakini Mama Susan akakataa na kumwambia kwamba hawezi kuchukua uwanja ambao si wake kwa kumlazimisha. Lakini chifu akamwambia kwamba lazima auchukue, lakini Mama Susan akaendelea kumwambia kwamba hawezi kumwachia kwa sababu hajui ni jinsi gani alisumbuka kuweza kupata. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Utakuwa umetisha sana. Basi kama unatufuatilia ukiwa pale TikTok, basi usisahau kupita pale YouTube pia usubscribe kwa channel yetu. Na kama unatufuatilia ukiwa YouTube, basi usisahau kupita pale TikTok na uanze kutufuatilia. Basi big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Kongo, Somalia, kila mahali, Mombasa. Basi big up sana na muendelee kutufuatilia ili muweze kututia nguvu. Basi wacha tuendelee na story yetu. Basi wakati Mama Susan aliendelea kumlazimisha chifu na kumwambia kwamba hawezi kuacha shamba lake, basi chifu akamwambia ni sawa, tutaona, na chifu akaamua kuishia zake. Basi baadaye akamuita muuni wake ambaye anaenda kwa ambaye ni mtu ambaye huwa wanatumika na yeye. Basi akaanza kumwambia kwamba na muuni anaenda kwa jina la Rambo. Basi akaanza kumwambia kwamba kuna mama ambaye wanahitaji kumuibia shamba lake lakini amezingua, basi itabidi waende wakamwangalie na waweze kumlazimisha kuacha hiyo shamba kwa sababu wanahitaji kuiuza. Aya basi na Rambo akachukua kundi lao na wakakuja kuongelesha huyo Mama Susan na kumwambia kwamba wanahitaji aweze kuacha ile eneo kwa sababu wanahitaji kulimilika, lakini Mama Susan akawaambia kwamba hawezi kuacha eneo lake, basi itabidi waende kumwambia chifu kwamba amekataa. Lakini Rambo akamwambia kwamba sisi tumekuja kwa upole, basi usitufanye tuanze kutumia nguvu kwa sababu tunahitaji hiyo uwanja, basi itabidi utoke uweze kutuachia tuweze kumiliki. Lakini Mama Susan pia akakataa na kuambia kwamba yeye hawezi kuachia uwanja yake. Basi kundi la jamaa wetu Rambo likaendelea kumlazimisha Mama Susan, lakini pia ya kukua mpole vile, basi pia akaamua kuwapandia juu na kuambia kwamba mimi siwezi kuachia uwanja wangu, kama mnataka uwanja wangu basi itabidi muanze na mimi kama mnataka kuchukua hiyo uwanja. Basi Rambo akaamua kuchukua kundi lake na kuenda, basi wakamwachia mkwanja munene sana na kumwambia kwamba asipotoka hapo basi kitu baya kitampata. Basi baadaye wakakuja kukaa na kuanza kujadiliana na kuambiana kwamba je, inawezekanaje mtu ambaye ni mama ambaye umri umeshaenda basi atutishie na tuweze kuenda? Lakini Rambo akawaambia kwamba msijali, hiyo eneo tutachukua tu. Basi baadaye Mama Susan akampigia Susan na kumjulisha kwamba kuna watu ambao wameanza kumtishia, basi anahitaji kujengea hiyo shamba lake ili lisiweze kuchukuliwa na mtu yoyote. Basi huyo msichana wake anaenda kwa jina la Susan. Basi Susan akamwambia kwamba basi atamtumia pesa ili aweze kujengea hilo eneo lake ambalo linahitajika na huyo chief. Basi Mama Susan akamwambia ni sawa. Basi na baadaye akatumiwa pesa. Basi alikuwa amekuja kutoa hiyo pesa, ilikuwa kama vile 300,000 ya Kinigeria. Basi baada ya kutoa hiyo pesa akakabidhiwa pesa yake. Basi na baadaye kumbe huyu dada ambaye alimtolea Mama Susan pesa alikuwa anajuana na wakina Rambo. Basi akaamua kuwapigia simu na kuwajulisha kwamba kuna mtu ambaye amekuja kutoa pesa na ni mbibi, basi itabidi waende kumchukua hiyo pesa yake kwa sababu ni pesa ambayo ni mzuri sana na inaweza wasaidia. Basi usiku wakati Mama Susan alikuwa amepumzika zake, wakati alikuwa anamaliza kuongea na simu, hapo hapo Rambo akaingia na kikundi chake. Basi na ni watu ambao huwa wanajiamini sana, basi hawakuwa wamejifika kitu yoyote. Wakakuja wakaanza kumuuliza kwamba pesa ambazo alichukua ziko wapi. Basi wakaanza kutafuta hizo pesa kila mahali. Basi na baada ya kutafuta sana wakafanikiwa kupata mahali ambapo Mama Susan alikuwa amehifadhi hizo pesa. Basi wakazichukua, na baada ya kuzichukua Rambo akamuuliza kwa nini alikuwa amekataa kuwapea pesa, basi itabidi wampee kichapo ili ikuwe funzo kwake. Basi wakaanza kumtandika. Basi na baada ya kumchapa kwa muda mrefu sana, Mama Susan akapelekwa hospitalini. Basi hapa ndio siku ambayo Susan alikuja kumwangalia pia mamake. Kwa bahati mbaya mazuri wakapatana na jamaa wetu Rambo kwenye gari. Basi Rambo ni mtu ambaye alikuwa mjeshi sana, na baada ya kumwona bidada yetu Susan, Rambo akavutiwa na bidada yetu Susan. Basi bidada yetu Susan pia alikuwa anacheka kwa sababu alikuwa hajui Rambo ni nani kwenye hiki kijiji. Basi walikuwa wanapiga story hadi muda ambapo bidada wetu alikuwa amefika mahali ambapo walikuwa wanaenda, na kwa bahati nzuri wote walikuwa wanaenda sehemu moja. Basi wakaamua kuongozana wakiwa wanapiga zao story hapa kwenye gari. Basi baadaye jamaa wetu Rambo akaamua kumsaidia begi lake hadi mahali ambapo bidada wetu alikuwa anaenda. Basi baadaye wakapatana na kikundi chao, lakini bidada wetu akaanza kuogopa kwamba ataibiwa, lakini Rambo akamfahamisha kwamba asiogope, hawa ni washikaji zake, basi nasi hofia kitu chochote. Basi majamaa wetu walikuwa wameanza kufikiria kwamba leo watapata mzigo mzuri, lakini Rambo akawafahamisha kwamba huyu ni mtu ambaye wanajuana. Basi Rambo akaamua kumsaidia bidada wetu. Wakati bidada wetu aliwaambia kwamba yeye anaishia hapo, basi Rambo akaamua kuenda na marafiki zake. Basi baada ya bidada wetu kuingia nyumbani kwao ndo akapata mamake kwenye hali mbaya sana, baada ya mamake kufahamishwa kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Basi bidada wetu akaamua kumwaisha mamake hospitalini kwa sababu alikuwa kwenye hali mbaya sana na ni mtu ambaye alikuwa hawezi tibiwa nyumbani kwa sababu alikuwa na majeraha kila mahali. Basi baada ya bidada wetu kumwaisha hospitalini, baadaye alikuwa anazurura zurura. Kwa bahati nzuri akapatana na rafiki yake wa kitambo. Basi akaanza kumuuliza kwamba ni wakina nani ambao wanaweza kuwa walimuibia mamake na kumupiga hadi kumweka kwenye hali mbaya. Basi huyu rafiki yake akaanza kumfahamisha kwamba hapa kijijini kwetu kuna watu ambao wako na kikundi kyao na mtu ambaye anawaongoza ni mtu ambaye anaenda kwa jina la Rambo. Basi inawezekana wao ndio watu ambao watakuwa walienda kumuibia mamako hadi wakamweka kwenye hiyo hali. Basi na ndo dada yetu akakuja kugundua kwamba leo kwenye gari alikuwa ameletwa na huyo jamaa wetu. Basi dada yetu akajutia sana, basi na akamfahamisha rafiki yake kwamba au watu wamemfanyia mamake kitu mbaya, basi na wanye mfanya hadi aweze kulazwa hospitalini. Basi baadaye dada yetu akaenda kumwangalia mamake. Baada ya kumwangalia mamake akamfahamisha huyu kakake kwamba basi itabidi amchukue mamake na mpeleke hadi huko mjini mahali ambapo yeye alikuwa anaishi, alafu yaanze kuishi hapa kijijini ambapo mamake alikuwa anaishi ili aweze kufuatilia kwa umakini ni wakina nani ambao waliweza kumfanyia mamake hicho kitu. Basi Rambo alikuja kumwangalia mamake ili akuje kuona je, mamake ameshatoka hapo, lakini kwa bahati mbaya hakumpata kwa sababu wao ndo watu ambao walikuwa wamemtandika na kumweka kwenye hiyo hali. Basi dada yetu kama vile ambavyo alikuwa pia ameongea na mamake, basi yeye akaamua kuja kuanza kuishi huku nyumbani ambapo mamake alikuwa ameishi, na dada yetu akaamua kujibadilisha na kuwa tomboy ama kukua kama vile ambavyo kina jamaa wetu Rambo wanavyokaa ili waweze kumkubali katika hichi kikundi kyao. Basi baada ya kujitambulisha kwa Rambo na kumwambia kwamba pia ameamua kukua kama wao na kuwa karibu na wao kwa sababu ameshaona kwamba ni watu ambao ni wazuri na kuna watu ambao wanaweza kuwa marafiki wazuri kama Rambo. Basi Rambo baada ya kuona bidada wetu na Rambo tokea siku ya kwanza ambao alikuwa ameona bidada wetu alikuwa amevutiwa na yeye, basi akaamua kumpokea katika hicho kikundi kyao. Basi bidada wetu akafurahi sana na kumwambia jamaa wetu kwamba yasijali, ni mtu ambaye huwa anatulia sana, basi na ataingia kwenye kikundi na hata kuwa na vipengele. Basi na wakakuwa kwenye mahusiano na jamaa wetu, na katika hiyo hali ya kukua kwenye mahusiano basi na wakaya kuwa kwenye kikundi moja. Basi wakati jamaa wetu alikuja kumtambulisha kwa marafiki zake, lakini hawakukuwa na rizia bidada wetu kukua kwenye hichi kikundi kwa sababu ni mtu ambaye ni msichana na wao kwenye kikundi chao hakuna mtu ambaye ni mwanamke. Basi jamaa wetu akawalazimisha kwa sababu kizingatia yeye ni mtu ambaye anamkubali sana bidada wetu Susan. Basi jamaa wetu akawalazimisha kwa sababu yeye ndo mkuu. Basi akawaambia kwamba kuanzia leo wataanza kuwa na bidada wetu. Basi bidada wetu pia akaingia kwenye hichi kikundi, lakini anafaa afanye kitu ambacho kitawazilishia kwamba ni mtu ambao wako na yeye. Basi bidada wetu wakati rafiki yake alikuwa anafika anampungia tu mkono kwa umbali, kwa sababu hawezi taka ajulikane kama anajuana na huyo wakala, kwa sababu bidada wetu ni mtu ambaye ameingia kwenye hichi kikundi na kuna nia maalum ambayo anataka kuitekeleza kwenye hichi kikundi, kwa sababu hajaingia kwenye hichi kikundi akiwa na nia nzuri. Wakati watu walikuwa wanamuona wanashangaa kwa sababu ni mtu ambaye ni mwanamke, lakini ameamua kujiunga na watu ambao ni wahuni wa hapa kijijini, kwa sababu dada wetu ni mtu ambaye ametoka mjini hapa juzi na ni mtu ambaye alikuwa anajulikanika kwamba ni mtu ambaye ako na pesa zake. Basi watu walikuwa wanashangaa kwamba inawezekanaje bidada wetu aweze kujiunga na wao wahuni ingawaje yeye ni mtu ambaye ako na pesa zake. Basi wakati wakala alikuwa anamuona anashangaa sana na kushinda kwamba huyu ndo Suzana ambaye ametoka mjini hapa Basi na bidada wetu akakuwa mwenye kikundi rasmi, basi wakaanza kuwa anatembea na yeye kila mahali kwa sababu wameshamkubali kwenye kikundi, ingawaje marafiki wa jamaa wetu Rambo bado walikuwa hawajaridhia kwa sababu huyu msichana amekuja hapa jana na Rambo ameamua kumuingiza kwenye kikundi. Basi baadaye bidada wetu Susan akakuja kuongea na urafiki wake Wakala na kumfahamisha kwamba yeye ameamua kujiunga kwenye hicho kikundi kwa sababu anaamini kwamba si watu wabaya, lakini ni maisha ambayo inayowafanya wakuwe na hizo tabia ambazo wako nazo. Lakini Wakala alikuwa hamwamini bidada wetu na kujiambia kwamba bidada wetu amefanya maamuzi ambayo si mazuri kuweza kujiunga na watu ambao ni wahuni, ingawaje background yao iko aje, lakini ni watu ambao hawafai kukua karibu na wasichana. Lakini mdada wetu alikuwa anamwambia Wakala kwamba yeye asijali na muamini kila kitu kitakuwa sawa baada ya muda mdogo sana. Basi bidada wetu yakaendelea kuwa karibu na jamaa wetu Rambo kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Rambo anampenda, basi na Rambo atamlinda na bidada wetu na ataendeleza kufanya kitu ambacho anachotamani kufanya. Basi akaendelea kuwa karibu na Rambo, Rambo pia akiamini kwamba bidada wetu anampenda na bidada wetu hawezi msaliti. Basi huyo lecturer ambaye alikuwa Wakala, basi alikuwa bado anaendelea kutoa pesa. Basi na leo bidada wetu Wakala pia alikuwa amekuja kuchukua mtaji baada ya bidada wetu Susan kuona kwamba bidada wetu Wakala amekuja kuchukua mtaji, basi akakuja kuwapanga jamaa wetu Rambo na marafiki zao kwamba akona kazi ambayo anataka waende kuifanya kwa sababu ameshajua mahali ambapo Wakala huwa anaweka pesa zake. Basi jamaa wetu Rambo akasema kwamba hiyo ni idea ambayo ni smart sana, basi ndio maana huwa nakupenda kipenzi changu. Basi wakaendelea kupiga story, jamaa wetu akiamini kwamba bidada wetu amewaletea dili ambalo liko sawa, ambalo watakalopata pesa mingi sana, ingawaje hawajajua kazi ambayo imemtuma bidada wetu. Basi bidada wetu akawaambia kwamba akampigia bidada wetu Wakala simu kwamba ni mgonjwa, basi na anaumwa na mgongo, basi anataka bidada wetu Wakala akuje kumwangalia. Basi na bidada wetu Wakala kwa sababu walikuwa ni marafiki ambao wamejuana kwa muda mrefu sana, basi akaamua kuja kumwangalia bidada wetu ili aweze kujua shida ni gani ambalo bidada wetu Susan linaweza kuwa limempata. Basi na bidada wetu Wakala akafika, na baada ya bidada wetu Wakala kukuja huku, ulikuwa ni mpango ambao bidada wetu Susan alikuwa ameshapanga na jamaa wetu Rambo na timu yao ili waweze kwenda huko nyumbani kwa bidada wetu Wakala waende kumwibia. Kuna kitu ambacho kimempata, lakini ni mpango tu ambao alikuwa ameupanga. Basi Wakala yeye alikuwa huko akimwangalia akijua kwamba rafiki yake kipenzi ni mgonjwa, ingawaje bidada wetu alikuwa ana act ili bidada wetu Wakala aweze kuibiwa. Basi huku upande wa pili pia kwa jamaa wetu Rambo alikuwa ameshafika nyumbani kwa bidada wetu Wakala, walikuwa wanaendelea kutafuta mahali ambapo bidada wetu alikuwa ameweka pesa. Basi jamaa wetu Rambo wakaanza kutafuta kila mahali, walikuwa wanapekua kila mahali, basi walikuwa hawajafanikiwa kupata pesa. Basi baadaye ndo wakakuja kupata hiyo pesa, na ilikuwa ni pesa ambayo ilikuwa ni mzuri sana. Basi kuanzia hiyo muda wakaanza kumwamini bidada wetu Susan. Basi baadaye Wakala akakuja nyumbani kwake akapata mahali ambapo alikuwa ameweka pesa zake. Basi hizo pesa hazikukua. Basi akaanza kumwambia bidada wetu Susan kwamba anaamini watu ambao watakuwa wamemuibia basi ni Rambo na hilo timu lake. Lakini Susan anasema kwamba basi hawezi thibitisha kwamba ni Rambo ingawaje hukukuwa na hujamuona, lakini Wakala alikuwa anasema kwamba yeye anaamini kwamba ni Rambo ndo mtu ambaye aliyemuibia pesa zake. Lakini Susan alikuwa anaendelea kumtetea Rambo kwa sababu yeye Susan anajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye aliyosuka huo mpango wote mzima. Basi baadaye wakakuja kumuona huyu bidada ambaye anaenda kwa jina la Charity. Basi alikuwa ameanza pia kufungua kazi yake hapa. Basi bidada wetu Wakala akakuja na bidada wetu Susan kukuja kumpiga na kujiambia kwamba yeye ndo mtu ambaye atakuwa amemuibia. Basi baadaye watu wakakuja kuwachanisha. Wakala alikuwa bado hajaamini kwamba pesa zake zote zimeweza kuibiwa na Rambo na timu lake, na wameamua kumwacha bila kitu, wameamua kumfilisi. Lakini bidada wetu Susan bado alikuwa anamtetea Rambo kwa sababu yeye anajua mpango wote mzima. Lakini Wakala bado alikuwa anamwambia Susan kwamba huu utakuwa ni mpango wa Rambo wa kuweza kumuibia hizi pesa zake. Lakini Susan bado anamwambia Wakala kwamba maybe si Rambo, basi inaweza kuwa Charity kwa sababu yeye ndio mtu ambaye amefungua kazi. Basi baada ya bidada wetu Susan kufika huku mahali ambapo walikuwa wanapatana, basi alikuwa amepata wameshamwandalia bonge la sherehe kwa sababu wanaamini kwamba ni mmoja wao, kwa sababu ameleta dili ambalo limewaingizia mtaji Refu sana. Basi baada ya kusherekea hapa bidada wetu pia akakuwa amewaaminisha kwamba ni mtu ambaye wanaweza muamini kwa sababu amewaletea dili ambalo wameingiza pesa mingi sana. Lakini wakaendelea kuwa na ukaribu na jamaa wetu. Basi na huo ukaribu wao wa kuishia hapo pamoja na jamaa wetu Rambo. Basi baada ya kuwaaminisha kwamba yeye pia ni mmoja wao na waendelee kumwamini baada ya kuleta hilo dili, basi wakaendelea kusherehekea. Na baadaye baada ya bidada wetu Susan kufika nyumbani kwake, basi kuna mtu ambaye alikuwa ameshaita wanapolisi na bidada wetu Wakala na kuambia kwamba ameibiwa pesa zake zote. Basi anataka uchunguzi uanze kufanywa ili waweze kujua ni mtu gani ambaye atakuwa amemuibia pesa zake. Lakini Susan akajitetea kwamba huyo anaweza kuwa Charity kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ameanza kuendelea kiuchumi baada ya bidada wetu Wakala kuibiwa. Basi wana polisi pia wakamwamini bidada wetu Susan na kujiambia kwamba basi wataenda kumfuatilia pia Charity waweze kujua kwamba je, yeye ndo mtu ambaye aliyochukua hizo pesa za bidada wetu Wakala, kwa sababu hawana udhibitisho. Basi bidada wetu baada ya kuwaambia hivyo, wao wakaamua kuenda na bidada wetu akakaa na Wakala akaendelea kumwaminisha kwamba inaweza kuwa ni Charity ndo mtu ambaye aliyekuibia pesa zako. Basi bidada wetu Wakala pia yakaamua kuamini hivyo. Basi baadaye jamaa wetu akaamua kumpeleka bidada wetu Susan huko kwa chief, kwa sababu ameshaamini kwamba bidada wetu Susan ni mtu ambaye wanaweza muamini kwa sababu ameleta dili ambalo walipiga pesa mengi sana. Lakini chief alikuwa muamini bidada wetu kwa sababu anajua huyu ni mtoto wa mtu ambaye walikuwa anahitaji kuchukua ardhi yake. Lakini jamaa wetu akamwambia kwamba huyu ni mtu ambaye ametusaidia kupata dili ambalo lilikuwa la pesa mingi. Basi chifu akakubali, lakini ingawaje alikuwa kwa ushingo upande, kwa sababu huwa anaamini kwamba bidada wetu anaweza kuwa amekuja huku kwao kwa ili genge lao na nia ambalo si nzuri. Lakini jamaa wetu yeye akaendelesha mahaba na bidada wetu Susan, wakaendelea huo ukaribu wao, na baada ya kuwa anaenda huko kwenye genge lao wanaanza kujiambia kwamba bidada wetu Susan ni mtu ambaye tunafaa kumwamini kwa sababu ametuletea dili ambalo tumeingiza mtaji mzuri sana. Basi wakaendeleza kupanga mipango zao, kwa sababu chifu alikuwa amewaambia kwamba kuna mtu ambaye wanafaa kwenda kumibia pesa kwa sababu atakuja kununua ardhi huku. Basi na siku ya kesho wakaenda Susan pamoja na Rambo kuendeleza kupanga hiyo mpango wao wa kumibia huyo mzee pesa, kwa sababu chifu amewaambia kwamba ni mzee ambaye atakuja kununua ardhi. Basi wakati atakuwa amekuja kununua, basi waweze kumpata kwenye barabara ili waweze kuchukua pesa ambazo atakuwa amekuja kununua nazo huyo kiwanja. Basi wakarudi ili waende kukubaliana na wengine waweze kuona namna gani ambayo wanaweza panga ili waweze kuchukua hizo pesa. Basi wao waliendeleza ukaribu wao na mapenzi yao. Ni watu ambao walikuwa wanapendana, ingawaje ni watu ambao wako kwenye gang moja, lakini bado wanapendana. Basi na kuna mtu ambaye alikuwa anakuwa anawasikiliza kila kitu ambacho walikuwa wanaongea. Basi na huku upande wa pili kwa Wakala na bidada wetu Susan, bado Wakala alikuwa anamwambia kwamba anataka bidada wetu Susan aweze kuacha hizo mchezo ambazo anazifanya, lakini Susan akamwambia kwamba wewe usijali, kuna kitu ambacho nimekiplan kufanyia jamaa wetu Rambo pamoja na timu yake. Basi nikifanikisha hicho kitu, basi nitaweza kuachana na wao mazima. Basi bidada wetu Susan akaendelesha ukaribu na jamaa wetu. Basi na kama ilivyo kawaida yake, leo tena akajifanya kwamba ameumia ili aweze kuachwa hapa nyumbani kwao na bidada wetu, wakati Rambo watakuwa wameenda kufanya hilo dili lao, basi waweze kukamatwa. Basi leo wakati walikuwa wameshajiandaa kuweza kuteka ile gari ambalo lilikuwa limebeba hizo pesa, basi baada ya kumteka mtu ambaye alikuwa anaendesha gari, basi hapo hapo wanapolisi pia wakakuja na kumshika mmoja wao. Basi na baada ya kumshika mmoja wao wakakuja kuanza kulaumiana kwamba inawezekanaje waweze kukamatwa, na tokea waanze kufanya mipango zao hawajawahi shikwa. Basi wakakuja kumfuata chifu na kumjulisha kwamba kuna mtu wao ambaye amekamatwa, basi na wanataka wajue ni mtu gani ambaye anayewasaliti. Basi baada ya kufika kwa chifu, chifu akawaambia basi mwende mumlete bidada wetu Charity tuweze kujua kwamba kama ni yeye ndo mtu ambaye aliyetuuza kwa wanapolisi, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye huwa anatupea mipango zote. Lakini Charity akasema kwamba si yeye. Basi bidada wetu kuu alikuwa pia anaongea na simu na bidada wetu Wakala ili waweze kujua kwamba mpango yao imefikia wapi. Lakini Wakala alikuwa hamwamini bidada wetu kwa sababu anaona kwamba Vitu ambavyo anazozifanya ni za kupoteza muda. Lakini wakati jamaa wetu Rambo alirudi, bidada wetu akaendelea kujifanya kwamba hajui kitu chochote ambacho kinachoendelea. Basi na baada ya kushikwa, marafiki za jamaa wetu Rambo hawakuwa wanamwamini tena bidada wetu, kwa sababu baada ya bidada wetu kufika kwenye kundi lao, basi na ndo mipango zao zimeanza kuenda kama vile ambavyo hawakupanga. Basi kuna jamaa ambaye alikuwa ameanza kumletea jamaa wetu Rambo mauzauza, lakini jamaa wetu akaendelea kumtetea bidada wetu Susan na kusema kwamba bidada wetu Susan yeye ni mtu ambaye haezi wauza kwa sababu bidada wetu Susan anampenda, basi jamaa wetu pia anampenda. Basi jamaa wetu akaendelea kuamini hivyo kwamba bidada wetu Susan ni mtu ambaye hawezi msaliti. Basi baadaye chifu akakuja kumwambia jamaa wetu kwamba kuna dili ambalo anataka walifanye na ni dili ambalo ni kubwa sana. Basi ni dili ambalo watakalo enda kumteka msichana ambaye ni msichana wa tajiri sana hapa kijijini kwao. Basi na baada ya kumteka watamfahamisha huyo tajiri kwamba wanataka kiasi fulani cha pesa ili aweze kuwatumia hicho kiasi cha pesa ili waweze kujiendekeza kimaisha. Basi huyu ni mtu ambaye ni chifu wa mtaa, lakini vitu ambazo anazifanya si za kawaida. Ni mtu ambaye huwa anafanya vitu ambazo si za kawaida kwa chief kufanya, lakini huwa hajali kwa sababu yeye ndio chief, basi na hakuna kitu ambacho anaweza fanyiwa. Basi jamaa wetu Rambo pia aliendelea kuhanda watu ambao wanaomuongelea Susan vibaya. Basi na kama vile ambavyo alikuwa amepanga, huyu ndio mtoto ambaye alikuwa anafaa kumteka. Basi na walikuja wakamteka na wakamuzamisha hapa kwenye gari ili waweze kumpeleka kwa Chief DK ili waweze kuitisha pesa ambazo walikuwa wanahitaji kuitisha. Basi baada ya kumfikisha chifu akaanza kuongea na huyo mtoto na kumfahamisha kwamba babako ni tajiri, lakini usijali, sisi tunataka tu kiasi fulani cha pesa ili tuweze kukuachilia na uweze kurudi kwenyu nyumbani. Basi baadaye huyo tajiri akakuja na akawekwa chini ya ulinzi na kufahamishwa kwamba wanahitaji pesa, na akishatoa pesa basi watamwachilia mtoto wake hapo hapo. Wa polisi pia wakaingia tena na kuwaweka wote chini ya ulinzi, basi na kuwafahamisha kwamba kila mtu ako chini ya ulinzi, basi na wanataka waende kujibu mashtaka. Basi jamaa wetu Rambo yeye akafanikiwa kutoroka kwa sababu wakati wanapolisi walifika yeye hakukuwa hapo sitting room. Basi jamaa wetu Rambo akafanikiwa kutoroka. Basi na baada ya kutoroka akakuja direct hadi huku kwa bidada yetu Susan. Lakini Susan yeye ndio mtu ambaye alituma hao wanapolisi hapo kwa sababu alikuwa anajua mpango wote vile ambavyo ulikuwa unaendelea. Basi bidada yetu Susan alikuwa anamwambia wakala kwamba yeye sasa anajua kwamba wote wanafaa kuwa wameshikwa kwa sababu ameshatuma wanapolisi huko, basi na anajua mpango wote vile ambavyo unavyoenda. Lakini kwa bahati nzuri jamaa wetu Rambo alifanikiwa kutoroka kwa sababu wakati wanapolisi wanaingia yeye hakukuwa. Basi akaamua kufunga safari hadi huko kwa bidada yetu Susan. Basi na bidada yetu Susan huyo muda pia alikuwa anamwambia wakala kwamba yeye ndio mtu ambaye aliyetuma wanapolisi huko, basi na anajua kwamba jamaa wetu sahi wameshashikwa pamoja na kikundi chao chote. Basi hapa alikuwa anafungukia bidada wetu wakala, lakini kwa bahati mbaya jamaa wetu Rambo alikuwa hapo ameshafika na akasikiza kile kitu ambacho bidada wetu Susan alikuwa anamwambia wakala. Basi hapa ndio jamaa wetu akajua kwamba bidada wetu alikuwa mpendi na alikuwa anamtumia ili aweze kufanikisha jambo lake. Basi bidada wetu akampandia juu na kumwambia kwamba unajua ndio mtu ambaye uliweka mamangu kwenye hali mbaya sana. Basi na baada ya bidada wetu kumwambia hivyo, basi bidada wetu akaamua kumwekelea teke kwa sababu alikuwa ameshapigia wana polisi pia wakuje kumchukua jamaa wetu Rambo, kwa sababu hata kama ni wewe hawezi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye aliyemweka mamako kwenye hali mbaya. Lakini bidada wetu alikuwa anaumia sana kwa sababu huo ukaribu ambao alikuwa ameshatengeneza na Rambo ulikuwa ni mkubwa sana. Basi bidada wetu alikuwa ameshampenda Rambo, ingawaje ni mtu ambaye ni gaidi, lakini alikuwa ashampenda. Basi bidada wetu akaamua kumupiga kisi ya mwisho kwa sababu jamaa wetu anaenda kuwekwa ndani na ajue siku ambayo atakayotoka, kwa sababu vitu ambazo alikuwa anazifanya. Basi jamaa wetu akapelekwa ndani na baadaye bidada wetu akarudi zake mjini kwenda kupatana na mamake kwa sababu ameshamalizana na hiyo kesi ya kijijini. Basi saa hii mamake pia alikuwa ameshapata nafuu. Basi bidada wetu baada ya kurudi na mamake pia akaamua kurudi zake kijijini ili aende kuendekeza maisha yake. Basi ndio bidada wetu akaanza kukumbuka maisha.
Ambayo walikuwa wanaipitia na jamaa wetu Rambo, ingawaje ni mtu ambaye alikuwa ni jambazi, lakini bdada wetu alikuwa ameshatokea kumpenda. Basi na hii ndio itakuwa mwisho ya hii simulia yetu. Basi na kama ndio mara yako kupatana na hii channel, usahau kushare, kusubscribe na comment. Tupatane next. Ciao.